Sababu na ujumbe wa kuweza kujenga imani yenu. Kwa nini Mungu kaumba mwanadamu? Bila shaka Mungu hakuumba mwanadamu bila kusudi. Mungu alimuumba mwanadamu na kusudi kubwa sana. Nitatoa makusudi mbili. La kwanza, Mungu aliumba mwanadamu ili akaweze kuwa na ushirikiano na yeye. Yaani mwanadamu na Mungu wawe na ushirikiano. Jambo la pili, Mungu kaumba mwanadamu ili amsifu na kumwabudu. Kwa hivyo mambo mengi yale ambayo yanamkumba mwanadamu, Mungu kaangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, anataka kuona kitu kile ambacho kinaitwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hiki kitu imani ni kitu gani? Maandiko yanatufichulia imani ni kitu gani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kinachojenga imani ni lile neno la Mungu. Wewe unataka imani ijengeke, usitafute mambo mengi. Tafuta tu neno la Mungu. Lisikize kwa makini, lisikize kwa ufasaha, lisikize kwa mwelekeo wa moyo. Unapolisikiza hilo neno la Bwana, haulazimishi, yenyewe inainuka tu automatically, kwa Kiingereza tukasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataka imani, lazima uwe na uhakika ya yale mambo yaliyo moyoni mwako na wewe kayatarajia. Kusitasita Mungu hapendi. Kuwa na uhakika Mungu ninayemwomba yeye ni muweza, yeye ni mwenye nguvu, yeye ananijali, yeye ananishughulikia katika mambo yangu yote. Bwana asifiwe. Umeomba, mngojee Bwana kwa imani iliyotimilika, kwa msimamo thabiti. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kwenda kwa mkono wa kushoto wala wa kulia, ni kwenda mbele, kwa kwenda kupokonya ombi lako kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka kuwatia moyo, muwe watu wa kujenga imani ndani ya Mungu aliye hai. Mkija kwa nyumba ya Mungu, kuja na lengo moja, naenda kusikiza neno la Baba, nijenge imani yangu ndani ya Mungu aliye hai. Shida zinazonisonga yeye anitatulie. Wandugu na wadada na watoto, kakosa imani ndani ya Mungu, Mungu hana furaha na wewe. Hata ukija katika nyumba ya Mungu, wewe kakaa katulia, lakini huna imani, Mungu hafurahishi na wewe. Ikasonga chini ikasema kwamba awaye yote ajaye kwa Mungu lazima aamini Mungu yupo. Lazima uamini Mungu yupo. Kwa hivyo niko mbali, lakini najua Mungu wangu sikumwacha Kakamega Kenya, iko naye hapa. Muishi kwa imani yenu. Kila mtu aishi kwa imani yake ndani ya Mungu aliye hai. Popote uendapo mtangaze huyo Mungu. Usihofu, usiwe na mashaka, usione soni, usiaibike. Mtangaze kwa ujasiri wote ule ambao anakupa. Kapata mtumishi wa Mungu Habakuki, sema mali namalizia pale, ni kuna ule ujumbe. Kwa imani yake tena mwenye haki ataishi kwa imani yake ndani ya Mungu Baba. Tangia leo muishi kwa imani, mnanielewa?